Mambo mazuri?
Mambo yako poa.
Pendeza mwanangu.
Asante.
Tuambie, tayari mapema sana Manungu Turiani hapa kwenye mashamba ya miwa.
Ndio.
Unaonaje hali ya hewa? Ni kama inakuruhusuni hivi kufanya mambo yenu?
Ya, hali ya hewa ya Manungu ni nzuri, hali ya hewa inaridhisha. Naamini hata pitch ndani itakuwa haiko vibaya sana, japo sijaingia.
Haiko bien.
Lakini inaonyesha kwamba tunaenda kufungua duru letu la msimu 23-24 NBC Tanzania Bara. Simba Sports tukiwa kama mgeni katika mechi hii ya kwanza. Ni advantage kubwa kwanza tunaanzia ugenini. Yaani unapopata matokeo ugenini tayari umetengeneza kitu fulani. Kwa hiyo naamini mechi ya leo itakuwa nzuri, mechi ya kuvutia kwa sababu pia ndo mechi ya kwanza na pia maingizo mapya ni mengi, na ukizingatia mechi ya mwisho kutoka Manungu tuliwapiga kama goli 5 hivi. Kwa hiyo naamini
Tatu ilikuwa tatu hat-trick ya Baleke hiyo.
Yes. Kwa hiyo naamini leo hii ni mwendelezo tu. Ni msimu mpya, lakini kwenye uchezaji na kikosi chetu kupata ushindi ni kama mwendelezo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ukijaribu kutazama mlivyocheza mechi za Ngao ya Jamii mpaka mkafanikiwa kuwa mabingwa, ina taswira yoyote kuelekea kwenye ushindi wa mechi ya leo?
Ya, ina taswira kubwa. Kwanza imetupa confidence. Unajua unapochukua ngao mbele ya mtani wako inakupa nguvu na uimara zaidi. Naamini wao kuna namna fulani wamedelay kidogo, lakini si imetupa morale kwamba tumechukua kikombe, afu ilikuwa ni muda mrefu pia hatujashinda taji lolote ndani ya misimu miwili. Msimu huu yani tunasema tumeanza kitofauti. Tumechukua ngao ya jamii, imetujenga na imetuvusha kwenye hata saikolojia yetu kwamba msimu huu kuna kitu tunahitaji. Kwa hiyo na hicho kitu tunakihitaji kinaanzia hapa Manungu Stadium. Huu ndo mwanzo wetu. Kwa hiyo mwanzo huu ndo utatupa picha kwamba vile vikombe kweli tutavichukua au la.
Kwa namna ambavyo mmecheza, mna wasiwasi miongoni mwenu wengi, hususan mashabiki wa Simba, kwamba wamecheza mechi mbili za Tanga hawajazalisha goli lolote kwenye dakika 90 ambazo kimsingi zile ndo zenye maamuzi makubwa kwenye ligi, kwa sababu kwenye ligi hamna matuta. Unaonaje kuelekea kwenye mechi hii?
Naamini kutopata goli ndani ya mechi zote mbili ndani ya dakika 90, sidhani kama kuna kitu chochote kimebadilisha, lakini aina ya uchezaji tumeuona, timu inapambana na inatafuta. Japo unapokutana na timu ambayo inakukamia sana, pia kila mmoja, na unajua yale mashindano yalikuwa ni atoke mtu abaki mtu. Kwa hiyo ndio maana unaona hata kila timu ilikuwa inapambana, lakini ni ligi kuu NBC Tanzania Bara, magoli na pointi ndio vinavyotusongesha mbele. Kwa hiyo naamini leo hakutotokea mistake kama hiyo. Mwalimu aliona nafasi gani ya kufanyia marekebisho kuelekea katika duru jipya la msimu. Kwa hiyo naamini yote atakuwa ameyafanyia kazi. Mechi ya leo itatupa picha na itatupa mwangaza kwamba ushindani tutakaoonyesha na ushindi tutakaoupata katika mwendelezo wa NBC Tanzania Bara.
Bado mna wasiwasi kuona namna gani mnasubiri muone performance ya kikosi chenu ambacho mlitamba ndani ya usajili?
Ya, kikosi kiukweli kiko vizuri. Hata kama hatukupata goli katika ngao ya hisani, lakini kikosi kiko vizuri. Umeona kwanza msimu uliopita pia tulikuwa hatuna hata wapiga penati. Lakini siku hizi hata penati hatukosi kizembe. Yaani kikosekana ujue ni bahati mbaya. Kwa hiyo kuna vitu fulani vimebadilika. Japo hatukupata goli, lakini kuna vitu vingi vimebadilika. Wachezaji wanapambana, mwenyewe umeona. Ingelikuwa kikosi kibaya tungefungwa na tukaondolewa kwenye mashindano.
Kwa maana yake kikosi kizuri na ndio maana mmekuwa mabingwa.
Ya, kikosi kizuri na ndio maana tumekuwa mabingwa.
Kauli iliyopo kutoka kwa msemaji ni kwamba leo nataka kwenda kuwashusha thamani wachezaji ambao wamesajiliwa kwa pesa nyingi kama ambavyo wenyewe mmezungumza.
Ya, nafikiri alichokizungumza kitakwenda kutokea, lakini yeye kazungumza kwa upande wake, mimi sijaisikiliza, kwa hiyo siwezi kuchangia mada yoyote ile.
Mimi ndo nakupa sasa hiyo alichosema hicho.
Nipe nielezee vizuri, nielezee.
Amesema kwamba kikosi cha Simba kimesajili vizuri, watu wamefurahia, wametumzigo nini mwingi.
Eh. Ndio, ndio.
Sasa yeye anataka leo akaonyeshe kwamba wale waliosajiliwa kwa hela nyingi sio chochote sio lolote mbele ya Mtibwa.
Umenifunga.
Nimekufunga?
Umenifunga. Umenigeuzia mada. Hii inabidi tuiache tuame twende nyingine.
Usiniambie. Twende nyingine.
Eh?
Kwa hiyo mna
Useme msemaji wa Mtibwa. Wewe umesema semaji. Sema msemaji wa Mtibwa.
Hivi semaji ina usiniambie.
Hamna semaji, semaji ni mmoja. Unaponigeuzia mada ndio maana nimestuck.
Basi msemaji Tobias Kifaru.
Yes.
Maana nimtaja Tobias Kifaru Liga la Mbweki. Kwa semaji ni mmoja.
Sasa hapo sasa ndio umezungumza. Uliposema semaji kwanza nilikuwa nawaza. Ahmed hawezi ongea vitu kama hivi. Yeye mwenyewe anatambua.
Yeye anaongea na ngao tu, ana.
Likikosi la Simba. Yaani kwanza aliongea nao jana, afu ngao ilikuwa imekosa nuru, hajakwambia ngao imepoteza nuru, yani uko ilikokuwa.
Sasa imeanza kupendeza.
Sema tuache Tobias Kifaru, msemaji wa Mtibwa Sugar, anaizungumzia timu yake ni kama msemaji, lakini haibadilishi kwamba Simba Sports ni bora mbele ya Mtibwa Sugar. Kwa hiyo mwenyewe utaenda kuona dakika 90 zitaamua na zitazungumza kwamba Simba ya msimu huu inakuja kitofauti, inahitaji makombe yote kuanzia la Mapinduzi Cup, kuanzia Azam Sports Federation, NBC Tanzania Bara na Champions League Afrika.
Yote.
Hiyo haibadilishi. Na mwanzo huu unaanzia hapa katika dimba la Manungu Stadium.
Shukrani sana.
Thank you.